Msichana anayeniumiza moyo wangu kupitapita na hapa saa yote kanisani, saa yote kanisani, ni kila nitakachofanya haviwi, ni yeye ananisikitisha moyo wangu. Hivi nimempangia dili ambayo nikienda naenda mwekea dawa pale njiani anapopitia pale, na akija kikanyaga hatoboi kabisa. Yaani hii ndo dakika yake ya mwisho. Mimi nikienda nikiweka, akikanyaga kwisha maisha yake, nami nipate amani. Ngoja niende.
Bwana Yesu ndiye ngome yangu, nimwogope nani? Bwana Yesu ndiye uzima wangu, nimhofu nani? Bwana Yesu ndiye ngome yangu, nimwogope nani? Bwana Yesu ndiye uzima wangu, nimhofu nani? Bwana Yesu ndiye ngome yangu, nimwogope nani? Bwana Yesu ndiye uzima wangu, nimhofu nani? Bwana Yesu ndiye ngome yangu, nimwogope nani? Bwana Yesu ndiye uzima wangu, nimhofu nani? Jeshi lijapojipanga kuja kupigana nami, jeshi la adui zangu, nitamtumaini Yesu. Jeshi lijapojipanga kuja kupigana nami, jeshi la adui zangu, nitamtumaini Bwana.
Sitakata tamaa, nitafanya vingine tena.
Bwana Yesu ndiye ngome yangu, nimwogope nani? Bwana Yesu ndiye uzima wangu, nimhofu nani? Bwana Yesu ndiye ngome yangu, nimwogope nani? Bwana Yesu ndiye uzima wangu, nimhofu nani? Neno moja ninalitaka kwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana milele. Neno moja ninalitaka kwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana milele. Bwana Yesu ndiye ngome yangu, nimwogope nani? Bwana Yesu ndiye uzima wangu, nimhofu nani? Bwana Yesu ndiye ngome yangu, nimwogope nani? Bwana Yesu ndiye uzima wangu, nimhofu nani?
Hodi hapa.
Karibu.
Jambo, nilikuwa nakuuliza kila siku huwa nakuona jioni jioni ukipitana pale kwangu, sijui huwa unaenda wapi?
Huwa naenda kuomba Mungu.
Unaenda kuomba Mungu akufanyie nini?
Mungu aniepushie na kila jambo, yani napata nguvu mpya, yani nakingwa na kila kitu.
Kitu. He, mambo mangapi?
Yani uchawi, Wakora hawaniwezi.
Kabisa.
Kabisa, maana Biblia inasema katika Zaburi 27, Bwana ni ngome yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Basi mimi nilikuwa nimekuja uniombee wokovu, maana nimejaribu mbinu nyingi. Kuna mtu fulani fulani nilikuwa namfanyia mambo, lakini leo nimeamua nije niokoke mama.
Mama, umeamini nikuombee leo?
Sasa nimekuja tayari uniombee.
Basi amini kabisa katika ndani ya moyo wako, maanake Biblia inasema mtu mmoja akiokoka, malaika huko mbinguni basi wanashangilia.
Niombee.
Kwa hivyo basi amini kabisa mama, leo uokoke. Sema Bwana Yesu,
Haleluya
Bwana Yesu.
mimi ni mwenye dhambi.
and Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Joseph Wandati kutoka kanisa la Mariakani Lighthouse. Na wajieni kwenu kutoka hapa kanisani nikiwa na ujumbe kutoka kwa neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi mlango wa 46. Kitabu hiki ni kitabu ambacho kinaweza kikatutia tumaini wakati ambapo hali ni ngumu, wakati mambo yanakuwa kama ni magumu sana, unaweza ukakitumia kama dawa kwa ajili ya hali yako ili uweze kumtumainia Mungu. Kabla hatujasoma, wacha na tuombe. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo, maana wewe ni mwingi wa rehema, tena unatupenda zaidi na zaidi. Acha Bwana, asubuhi ya leo tunapoenda kusikia neno lako, Mungu kaweze kulitumia kama chombo kwa ajili ya maisha yetu, ili Bwana maisha yetu yakabadilishwe kwa nguvu zako na kwa nguvu za neno lako. Wacha Bwana watakaolisikia wakatike moyo mahali walipo, wakaweze kupata tumaini. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi ya 46 mstari wa kwanza hadi wa tatu, inasema ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatuogopi, ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu aliyeandika maandiko haya anasema kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio tena na nguvu, na anasema kwamba ni msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Ninaamini kabisa ya kwamba huenda maandiko haya yaliandikwa kwa sababu yangu na kwa sababu yako, ili kwamba wakati kama huu tukaweze kusoma na kuyaelewa na akaweze kutusaidia kusimama imara katika imani hata wakati mambo ni mazito. Ndio maana mtumishi huyu anasema kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Ina maana ya kwamba Mungu anabaki mahali pa kukimbilia wakati mambo ni magumu, wakati hali sivyo ndivyo sivyo, wakati mambo yanakuwa mazito. Maandiko yanasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Ukiangalia katika hivyo vifungu unapata kuna neno ametumia kwetu sisi. Nani? Huyu mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo katika maisha yake, anamtumainia Bwana siku zake zote. Huyu mtu ndiye ambaye anastahili kusema kwa ujasiri ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Kwa hivyo huyu mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo anastahili kumtumainia Bwana wakati mambo yanakuwa kama vile yalivyo. Ndio maana mstari wa pili anasema kwamba kwa hiyo hatuogopi. Anasema kwa hiyo hatuogopi. Kumbuka ya kwamba hofu sio fungu la waumini. Hofu si jambo ambalo waumini wanastahili kulibeba na kulitumainia. Maana kulingana kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7 kinasema kwamba Mungu hakutupa roho ya hofu. Na kama hatukupewa roho ya hofu na Mungu, ina maana kama ipo imetoka kwa shetani. Kwa hivyo ina maana ya kwamba tunastahili kuwa ni watu ambao hatuogopi. Na ndio mtumishi wa Mungu anasema kwa hiyo hatuogopi, anatangaza akisema hatuogopi. Ina maana haustahili kuogopa. Na imaanisha kwamba hautaogopa kwa sababu mambo yatakuwa mazuri. Kulingana na maandiko haya anasema hataogopa. Tena anaendelea kusema hivi, maji, anasema ijapo tetemeka milima, sehemu ya B ya mstari wa pili anasema ijapo tetemeka milima. Kwa nini? Milima inaweza ikatetemeka, ardhi ikatikisika, lakini tunastahili kuliweka neno la Mungu chini yetu ili tusimame kwalo na tuweze kuwa imara. Na ndio maana hatustahili kuogopa.
Ninaamini kabisa kwamba mtu wa Mungu katika hali kama hii wa ugonjwa wa corona hastahili kuogopa. Kwa nini? Kwa sababu Paulo akasema ya kwamba kama nitaishi nitamtangaza Kristo, na kama nitakufa nitaenda kuishi pamoja naye. Na hilo linastahili kunitia mimi moyo, kukutia wewe moyo, ya kwamba hustahili kujawa na hofu na kuwa paranoid na kuogopa na kutembea kwa uoga na hofu kwa sababu ya hali vile ilivyo. Bado unastahili kuwa na imani ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Akikupa neema ya kuishi hapa, unamshukuru Bwana. Ikiwezekana ya kwamba ni wakati umefika unaenda ukaa na Bwana, unamshukuru Bwana kwa sababu utaenda ukaa pamoja na Bwana. Maandiko yanasema kwamba huyu mtumishi wa Mungu anasema kwa hiyo hatuogopi. Ukiangalia katika kitabu cha Proverbs, Mithali mstari wa mlango wa 28 na mstari wa kwanza. Wacha tu nisome pamoja na wewe. Mithali 28. Ni kitabu kizuri. Mstari wa kwanza. Maandiko yanasema kwamba waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Nasema kwamba waovu hukimbia hata kama hakuna mtu anawafuata, lakini wenye haki ni wajasiri kama simba. Na hilo neno ujasiri ndio nilikuwa nataka uelewe ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu anaposema kwa mstari wa pili akisema kwa hiyo hatutaogopa, ina maana amekuwa mjasiri. Ina maana yuko tayari kukabiliana na hali. Wapendwa, tuweni tayari kukabiliana na hali vile ilivyo. Maana Mungu anatujua ya kwamba at this moment, wakati kama huu, kuna hali ngumu watu wanapitia. Wakati biashara imevurugika, mambo hayaendeki. Ukitaka kwenda hapa mpaka upate barua, mambo yamekuwa sivyo, lakini Mungu bado yuko kwenye kiti cha enzi. Habadilishi na mabadiliko yanayobadilika, maana yeye bado ni Mungu. Na kwa hivyo naomba mpendo ujipe moyo, ujue ya kwamba yeye Mungu ni kimbilio. Na huu ndio wakati, kwa sababu wanasema ukae nyumbani, umtafute Bwana, soma neno la Mungu, hakikisha ya kwamba umejiungamanisha na Mungu, maana yeye ndiye atakupa tumaini ambalo unalihitaji. Yeye ndiye atakufariji wakati unapohitaji faraja. Yeye ndiye atatutia nguvu wakati tunapohitaji kutiwa nguvu. Naomba ujipe moyo mpendwa, maana Bwana hajabadilika bado. Huyu mtumishi anasema kwamba maana ijapobadilika nchi, naamini Januari mambo yalikuwa shwari, Februari mambo yakaanza kuharibika, mpaka wa leo hayajakuwa mazuri, wagonjwa wanaendelea kuongezeka, haijulikani kama kutafunguliwa ama hakutafunguliwa, lakini bado Mungu bado yuko kwenye kiti cha enzi, na yeye ndiye mtawala wa yote, na anajua hata vile kutakuwa kabla sisi hatujafikiria wala hatujajua. Kwa hivyo acha tujipe moyo katika Bwana. Ndio maana anasema kwamba jipeni moyo katika Bwana. Pendwa, jipe moyo ndani ya Kristo. Kama umwamini Yesu Kristo, muamini Yesu. Kama umemwamini Yesu Kristo, mtumainie. Kama hujamwamini, basi muamini, ili kwamba tumaini hili likaweze kukaa pamoja nawe. Ujue kwamba Mungu atakuwezesha kusimama na kuwa imara na kuwa jasiri kama simba. Wapendwa, tuweni wajasiri kama simba. Tusimame tutangaze habari za Mungu wakati kama huu, kwa sababu Mungu tunamhitaji wakati kama huu. Naamini kabisa kuna watu sasa hivi wanamtafuta Mungu kwa bidii, kwa juhudi, kwa sababu mambo yamekuwa vile walivyotarajia yawe hayajawa, yamebadilika kuliko vile walivyotarajia yatakuwa, lakini Mungu bado ni kimbilio letu. Ndio maandishi anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio, tena ni nguvu na ni msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Na misaada mingi ambayo wanadamu wanapata. Umesikia kuna relief, sijui kuna watu wanapewa. Ajabu ni kwamba misaada ya wanadamu atapewa huyu, yule mwingine atapewa, mwingine atapewa mara moja, hatapewa tena, lakini Mungu msaada wake uko tele. Unapatikana wakati wowote tunapouhitaji. Mpendwa, kama kuna siri unastahili kuwa nayo ni kumtumainia Bwana asubuhi ya leo, ili Bwana akutie nguvu uweze kuinuka na kusimama na kuwa imara. Ninaamini kitu kimoja wapendwa, ya kwamba baada ya corona maisha bado yataendelea, na Mungu atatutia nguvu, na tena Mungu anajua hatima ya hali hii vile itakavyoisha, na Mungu anajua kitakachotokea baadaye. Kwa hivyo ni vizuri kumtumainia Bwana wapendwa, ili ataweze kutusaidia. Mstari huu unasema katika mstari wa 3 nasema kwamba maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Hata kama ni nchi imebadilika na kumekuwa kubaya vipi, mpendwa, mtumainie Bwana. Maana mwandishi ameanza kusema Mungu kwetu hizi ni kimbilio. Kama kuna mahali unastahili kukimbia kutafuta msaada wakati mambo ni magumu, kimbia kwa Bwana. Kama hujamwamini Yesu, mwamini Yesu. Kama unamwamini Yesu, tulia hapo hapo, ujue kwamba Bwana atakutia nguvu wakati hali itakapokuwa ngumu. Jipe moyo ndugu yangu, Ninaamini kabisa kuna hali ngumu watumishi wa Mungu wanapitia katika manyumba zao. Wamekosa chakula, wamepungukiwa na hiki na kile, kazi zimekuwa hakuna, biashara zimefungwa. Kuna watu wanategemea biashara za kutembea hazifanyiki tena, maana kuna sheria zimewekwa ambazo zimekabili hiyo, lakini Mungu bado yuko kwenye kiti cha enzi. Jipe moyo, mtumainie Bwana. Nataka kuomba na mtu asubuhi ya leo, kuambia kwamba katika maombi ndio Mungu anainua watu. Na kwa hivyo tunapomtumainia Bwana asubuhi ya leo, tutapata ushindi na tutapata mabadiliko makuu. Nataka kuomba na mtu asubuhi ya leo. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo, maana wewe ni msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Na Baba, kuna hali ambayo nchi yetu inapitia, tunahitaji neema yako Bwana. Wafunike watumishi wako asubuhi ya leo, wape nguvu za kuwa wajasiri kama simba. Mambo yajapokuwa magumu na mazito, Bwana watie nguvu na kuwainua katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana ukawasaidie hata walio wagonjwa, walioathirika kwa hali ambayo inaendelea, Baba ukawaponye katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu kwa sababu wengi wanapona, na tunakushukuru Mungu kwa sababu wengine wengi tena watapona. Asante kwa sababu hata ya wale ambao Mungu wanaweka zile sheria za kujihami na kujilinda, Bwana endelea kuwafunika na damu ya Yesu ili wakaweze kuwa salama. Asante kwa sababu ya viongozi wa nchi yetu, endelea kuwabariki na kuwasaidia, wape hekima, wape neema ya kuweza kuongoza kulingana na vile ambavyo mapenzi yako yanahitaji. Na kushukuru kwa sababu ya kanisa hili Bwana, tunaombea watumishi wa Mungu wanaokuja na kuabudu mahali hapa. Bwana ukawabariki mahali walipo, endelea kuwapa neema katika maisha yao. Kama kuna mtu amepungukiwa, Mungu ukafungue milango apate mkate mezani mwake na maji ya kunywa katika jina la Yesu. Kila vituko na vikwazo tunavikemea katika jina la Yesu. Bwana, tunatangaza uzima, tunatangaza baraka, tunatangaza nguvu zako zikawe juu yetu na uwezo wako Bwana tuzidi kuuona. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen. Amen.